Hatujawahi kuwa na Mungu katili asiye na huruma anayeweza kufufua mtu amrudishie mwili hafu amchome moto. Hatujafikia hiyo hatua. Hatuna Mungu wa hivyo. Mungu muumba wetu, aliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu, hana hizo taratibu za kwamba wewe umezini au umeiba au umefanya dhambi ya aina yoyote, halafu baadaye akufufue akurudishie mwili halafu akuchome. Hatuna Mungu wa aina hiyo. Simaanishi kwamba hakuna adhabu kwa wale watakaofanya dhambi. Adhabu ipo na adhabu iko pale pale, na anayetoa hiyo adhabu sio Mungu. Yapo yake ambayo tayari yanasimamia hizo hatua. Na ndiyo maana hata juzi wakati nikifanya darsa niliwaelewesha kwamba umedhulumu haki za watu ambao ni wahitaji na umedhulumu haki za watu walio katika shida, lakini hali ya kuwa wewe una mshahara wako, lakini umedhulumu haki za watu ambao wako kwenye matatizo. Aidha wewe unasimamia wafungwa, wewe ni askari magereza. Wafungwa ndugu zake wameleta sabuni, kule nyumbani huwa wanapenda kusema kasabuni kanako nukia, halafu wewe unaichukua unampatia sabuni ya kipande, unasema mfungwa kwa nini naogea sabuni ya nani? Kumbe unapofanya hivyo, yeye mfungwa anaweza sijue au akajua, kwa sababu ninyi mnakabidhiwa dhamana ya hao watu ambao wako ndani. Kwa hiyo wewe unapomnyima ile sabuni ukaitumia wewe na familia yako, wote mnalaaniwa. Yaani ya Mungu hayatawaacha salama. Kwa nini ya Mungu hayatawaacha salama? Kila mtu kwa akili zake timamu tayari anafahamu, endapo kama nitaenda kinyume na yaliyo mema ya kuishi, ipo adhabu nitaipata. Lakini adhabu sio moto ambapo wenye dhambi watahukumiwa milele. Hapana. Adhabu itakuijia kutokana na yale utakayokuwa unayatenda yaliyo kinyume na mema ya kuishi, yaliyo changamoto kwa wengine na kwa kuwakwaza wengine. Kwa hiyo endapo kama utakuwa umefanya hivyo, maana yake mtalaaniwa. Hamlaaniwi siku hiyo hiyo, lakini nani anawapa laana? Je, ni Mungu? Mungu hayuko kwenye hayo, ila yapo yake ambayo yako rasmi katika kutoa hiyo laana, na yapo yake yaliyo rasmi yatakayokupeni adhabu, na adhabu sio moto, kwa sababu kama mnavyofahamu, hii ni miili yetu. Hawa sio sisi, bali ni miili yetu. Na ndiyo maana tunapozungumzia kuhusiana na mwili, epukeni ndani ya mwili na utundani ambao ni mtu wewe mwenyewe. Na ndiyo maana wakati mwingine kwenye vitabu walivyoviandika vya kiroho vinavyozungumzia mambo ya Ukristo na Uislamu, kuna wakati wanakuambia ipo siku mwana wa Adamu Yesu Kristo atakuja akiwa amevaa nini wanasema? Amevaa ufalme wa milele, na atawapeni miili isiyoharibika. Watakupeni mwili usioharibika. Sio kwamba atawapeni ninyi tena na mabawa mpiga tarumbeta na nini, shangwe na vigeregere na kila jicho litamuona.
Anakuja na mabawa tamlaki mawinguni.
Sio kweli. Yaani uwewe uko ndani ya huu mwili wako. Na ndio maana hasemi atawapeni wengine kama wewe. Yaani atawapeni mwili mpya, kwa sababu huu ni mwili wenu, sio ninyi. Si kama naeleweka? Hii ni miili yetu, ila sio sisi. Sasa Mungu ahangaike na kale ka mwili tena kalete ya kuchome, apate faida gani? Hatujawahi kuwa na Mungu mpumbavu. Kama aliyemsema, ni kitabu gani kile cha Biblia kinasema upumbavu wa Mungu na hekima? Na nini tena kinasema? Upumbavu wa Mungu na hekima. Halafu ni Biblia. Jamani, unajua jadi hatupendi sana ku criticize mambo, lakini tunaelewesha ukweli. Kwa sababu kuna wengine hata hivyo vitabu hawavijui, wanaenda navyo ila hawajui kama vimeandikwa hivyo. Wanafahamu kama ni vitabu vizuri vilivyo miongozo katika kuishi kwao, lakini hawajui kama vimeandika mambo magumu mazito yanayofanana na hayo. Baba, naomba usome hilo fungu linalozungumza upumbavu wa Mungu una hekima. Na udhaifu wake umefanya nini? Yaani Mungu mpumbavu afu dhaifu. Sisi sio wetu, sisi wanajadi. Sisi Mungu wetu ni Mungu muumba wetu, aliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu, ndiye aliyefanya uwepo wetu na ndiye aliyetupatia miili hii. Na hii miili ni ya muda, hatuwezi kuing'ang'ania. Wakati ukifika mwili utaharibika, sisi tunachomoka ndani ya miili kwa ajili ya kusubiri miili mingine. Madhara na changamoto unazozipitia, kuna wengine miili yao iko safi kabisa, lakini akikwambia matatizo na matukio anayoyapitia utamuonea huruma, unasema bora ungeumwa tukakuona ili tujue umeumwa wapi tukusaidie.
Anaishi, mwili uko fresh kabisa, yaani hata akiwa anakutaarifu mimi naumwa niko 1 2 3, namuona kama nakudanganya, lakini anapitia maumivu ambayo si ya kuelezeka. Ni kitabu gani?
Wakolosai wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25.
Wakolosai wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25.
Wakorinto, sio Wakolosai.
Wakorinto, so yeah. Wakorinto wa kwanza
Sura ya kwanza mstari wa 25.
sura ya kwanza mstari wa 25.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Jamani, mmesikia? Rudia hilo fungu baba.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya mwanadamu.
Tayari wanazungumza Mungu mpumbavu na Mungu dhaifu ambaye sio wetu sisi.
Sasa baba, nimegundua kama Mungu mpumbavu.
Ya, sio wetu sisi.
Kama wewe mwenyewe upumbavu wake ni zaidi ya wewe, yaani wewe upumbavu wako umebadilika.
Ya. Kwa sababu sio wetu sisi. Lakini watu hawajui kama humo pameandikwa hivyo, wala hawajui. Ndio maana hata wakituona tukifanya mambo ya jadi wanatuona kama wapumbavu sisi, kumbe wao na Mungu wao ndio wapumbavu. Sasa maandiko yamesema, kwani ni mimi? Sio mimi niliyesema. Maana ukimwambia kwanza nakuuliza, kwa hiyo kwanza unaamini kama Mungu yupo? Namwambia ninaamini kama Mungu yupo, ila sio yule wa kwako. Maana mna Mungu wenu ninyi. Sisi Mungu wetu ni Mungu muumba wetu, aliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu, na sio yule mnayemuita Baba yetu uliye mbinguni. Mungu wetu sio baba. Mungu ni Mungu muumba wetu na ni Mungu mwenye vyote, ni nguvu kuu inayoongoza nguvu zote zinazoongoza kwa yale yanayotenda katika hatua za kuishi kwa mazingira na viumbe. Lakini sio yule wa kwenda aliyeko mbinguni ambaye ana Yesu amekaa mkono wake wa kuume. Yesu hatumwamini. Sisi wanajadi, upande wa kwangu mimi, kwa tafiti ambazo nimezifanya, nimejiridhisha pasipo shaka kuwa si kiumbe kilichowahi kuishi na hakipo, na hiyo roho haijawahi kuingia hapa duniani. Huyo shetani si kiumbe kilichowahi kuishi na hakipo, na si kiumbe kilichowahi kuwepo duniani. Unaweza ukasikia neno hili ukaona ni kali na ukashindwa kuelewa huyu amesimamia upande gani. Ndio maana huwa tunatoa nafasi ya maswali. Ndio maana hata kokote mafundisho yetu yanakoelekea huwa tunaweka namba za simu ili mtutukane au mtuulize, tujifunze. Tujifunze pamoja, tueleweshane ukweli wa kuishi ili ikae faida katika kuishi kwetu. Lakini nje na hapo, mnaweza mkajikuta mnaishi hali ya kuwa katika kuishi kwenu hampati baraka ya aina yoyote, kwa sababu kila mnachokiishi mnaishi kinyume na mema ya kuishi. Kwa machache hayo ndugu zangu ambayo nimeyazungumza, ninaomba ikiwa kuna yeyote ambaye ana swali basi anaweza akauliza, na kama hakuna aliye na swali basi tuweze kuendelea. Asanteni. Karibu baba.
Asante. Hivi kati ya roho na mwili ni ipi ya Mungu na ipi ni ya Mungu?
Ndiyo.
Au mwili ni ya Mungu pia na roho ni ya Mungu? Yaani mwili ni ya Mungu, mwili ni ya Mungu pia kama hivyo roho ikuwa ya Mungu.
Aha. Jamani, mmeelewa? Mmeelewa swali? Unajua ile swali na chuo kikuu, ila unaweza kufikiri bado inatufana wakati tuko darasa la 3 tunaingia la 4. Ila ni swali na linaeleweka. Unapozungumzia juu ya habari ya nafsi, mwili na roho, nilishafundisha. Lakini pia ameuliza yeye swali jepesi sana, japo ni la chuo kikuu, kwamba kati ya mwili na roho kipi ni cha Mungu na kipi ni cha ya Mungu? Jibu ni kwamba roho huwa ni ya Mungu, inatoka kwa Mungu moja kwa moja. Miili ni ya Mungu ambao ni sisi. Nimeeleweka? Kwa hiyo mwisho wa siku itoshe kuona hivyo tu wazi kwamba roho hata ufanyeje, roho ya kiume kwa wanaume wote ni hii, roho ya kike kwa wanawake wote ni hii. Utofauti katika maamuzi ni mazingira ambayo wengi watakulia, na ndio maana ukifuatilia tabia za wanaume wengi ni sawa na tabia za wanawake wengi ni sawa, lakini tabia zinazidiana na kutofautiana kutokana na mtu amekulia katika mazingira gani.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty,
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.